Idea ya kutengeneza hivi niliipata nilipokuwa darasa la sita kuelekea darasa la saba. Mimi hapa toka shuleni huwa pia na kipaji cha kuchora picha za watu, wanyama pia na uwezo huo.
Hakika wahenga waliposema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Leo nilibahatika kukutana na kijana mwanafunzi wa sekondari ambaye amebuni nyumba moja matata sana. Nikajaribu kumhoji, ukizingatia kwamba NACTVET tunasimamia shule zinazotoa mkondo wa amali, nikamkaribisha kwenye banda letu. Basi naomba twende tukamsikilize ana lipi la kutuambia. Mambo, tunaomba utuelezee ilikuwaje ukaanza kubuni nyumba kama hii?
Poa. Naitwa Brian Mwalongo, ni mwanafunzi wa Biselo Secondary School. Mimi hapa ni mbunifu na mtengenezaji wa ramani za nyumba kwa kutumia boksi pamoja na foam board. Leo katika maonyesho ya Nane Nane hapa jijini Dodoma nilipata kutembelea NACTVET. Baada ya kufika hapa nimekuja kwa ajili ya kuonesha ramani yangu hii hapa ya nyumba ambayo mimi hapa nahusika na kubuni. Hii hapa ni fani yangu ambayo nafanya kama kipaji, bado sijapata kukisomea na kukiboresha zaidi. Mfano kwa leo nimekuja kuonyesha hii hapa ramani yangu ambayo nimeitengeneza, ina vyumba vitatu, ambapo chumba cha kwanza ni hiki hapa ambacho ni master, lakini pia ina sehemu ya kubadilishia nguo, dressing room. Lakini ukiwa hivi hapa kuna hii hapa corridor ambao ukishuka hivi hapa chini unakuja kukutana na sebule kubwa kabisa, ambapo huku ndio upande wa mbele. Ukija upande wa kushoto unakuja kukutana na sebule ya kulia chakula, lakini pia ukija upande wa juu unakuja kukutana na jiko pamoja na store. Lakini ukiwa hapa hapa kwenye corridor ukapandisha upande wa juu unakuja kukutana na chumba na hiki hapa chumba ambapo wanatumia choo kimoja cha public, ambapo pia hata mgeni akija ana uwezo wa kutumia. Lakini pia ina milango miwili, huu hapa mlango wa mbele na huu hapa mlango wa nyuma. Na upande huku ni wa nyuma kabisa na huu hapa upande ni upande wa nne. Na ili hapa ndo bati lake ambalo nili design hii nyumba bati lake liwe la kuchomoka, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nakutana na baadhi ya watu na walimu walikuwa wakiniambia hivi kwamba nikidesign nyumba nijaribu kubuni mfano ambao utakuwa na uwezo wa mtu kutoa bati na kuona ramani jinsi ilivyo ndani. Kwa hiyo hii hapa hii ndo bati yake ya hii hapa nyumba. Ambapo nikirudishia kwenye nyumba yake tunakuja kupata muonekano kama huu hapa. Ambapo hapa bati lake nimeshalirudishia tayari na nyumba ndo inavyoonekana hivi. Huu hapa ndo upande wa mbele jinsi unavyoonekana wa nyumba, lakini pia huu hapa ni upande wa kushoto ndo jinsi unavyoonekana. Ukija huku ni upande wa nyuma wa nyumba ndo huu hapa unaonekana hivi. Na huu hapa ndo upande wa mwisho wa nne, nao pia unaonekana katika muonekano huu hapa. Idea ya kutengeneza hivi niliipata nilipokuwa darasa la sita kuelekea darasa la saba. Mimi hapa toka shuleni huwa pia na kipaji cha kuchora picha za watu, wanyama pia na uwezo huo. Kwa hiyo shuleni pia wanafunzi walikuwa wanafahamu kwamba nina ujuzi huo pamoja na walimu. Kwa alikuwa mara nyingi kama kukiwa na kazi za kuchora ubaoni, basi mwalimu alikuwa akinipa nafasi ya kwenda kuonyesha uwezo wangu wa kuchora kwa kwenda ubaoni na kuchora ile picha ya kazi ambayo mwalimu anakuwa ametupatia ili kuwasaidia pia wanafunzi wengine kuweza kutumia picha ambayo ipo ubaoni. Sasa katika kufanya vile, ikatokea siku moja mwalimu alihitaji Mtu mwanafunzi ambaye anaweza kutengeneza nyumba, alihitaji tutengeneze nyumba kwa ajili ya darasa la chini ambayo ilikuwa ni darasa la pili, waweze kutumia kwa ajili ya kuweza kujifunzia, kuonyeshwa madirisha jinsi yanavyoonekana, bati pia na vitu vingine. Hasa katika lile wazo, kwa kuwa tulikuwa tumepewa sisi hapa wanafunzi wa darasa la sita, nilivyorudi nyumbani nilimshirikisha baba na mama, lakini hawakuwa pamoja na wenyewe na wazo lolote la kunishauri jinsi gani naweza nikatengeneza hivyo. Lakini siku yake ya pili tena nilivyokwenda shuleni, mwalimu akapata kutupa idea ya kwamba alishawahi kuona kwamba wanafunzi wa chuo kimoja walikuwa wanatengeneza modo kwa kutumia hizi hapa hizi, kwa kutumia maboksi, lakini pia kwa kutumia foam board. Alivyotuambia vile, mimi nilikuwa na hamasa fulani. Kwa hiyo baada ya pale nilimfuata mwalimu na kujaribu kumhoji kwamba hicho kitu nawezaje kukifanyikisha. Mwalimu alinipatia mawazo yake kwamba naweza nikalitumia lile boksi, kwa sababu boksi ni kwa ukilibandua unakutana na huu hapa muonekano wa bati. Alivyoniambia vile, nilistaajabu kwa sababu ni kama mwenyewe nilikuwa sijawahi kuona kama boksi kumbe lina muonekano wa bati. Kwa hiyo baada ya hapo mwalimu alivyonielekeza hivyo akanambia kwamba pia na ukuta unaweza ukatumia pia boksi hilo hilo. Alivyoniambia vile nilishika maneno yake, na nilivyorudi nyumbani nikaenda kujaribu kutafuta boksi kujihakikishia cha kwanza alichosema boksi lina huu muonekano wa bati, maana nilikuwa siamini mwenyewe boksi inakuwaje na muundo kama wa bati. Kwa hiyo baada ya pale nilivyoenda kujihakikishia na kuona huo mtindo wa bati, basi nikaamini kwamba kumbe alichosema mwalimu kinawezekana, na ndipo mwanzo nilipoanza kutengeneza hii hapa mifano ya nyumba kutoka kwa wazo la mwalimu na kuendeleza mpaka. Na washauri wanafunzi wenzangu ambao wana fani kama ya kwangu, lakini pia wenye fani yoyote ile, iwe ni kucheza mpira, iwe ni kuchora pia, iwe ni kucheza rede, michezo yote ile ambayo wewe unaona unaupenda ule mchezo, ni nawashauri waufanye kama hobi, yani wawe wanaufanya kila wakati, ili pia kama wakiona inawapendeza zaidi waje kutumia hiyo kama ndo fani ya kusomea mbeleni ambayo itawasaidia katika maisha yao. Maana hii hapa itakuwa ni rahisi, tofauti na mtu ambaye anakuwa ana ujuzi kama wa kwangu, lakini pia anaenda kusomea udaktari, inakuwa ni ngumu kuelewa darasani. Lakini akisomea kitu ambacho ye mwenyewe ana hobi nacho akaendelea kukifanya kila wakati, huku pia akiendelea kusoma shuleni, basi hata akifika umri wa ukubwani inakuwa ni rahisi kwenda kukifanya kile kitu na kuweza kukifanya kikawa kama ni kazi yake ambayo anaweza akaifanya ambayo ikawa inampatia kipato kila siku.